Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiblame sana ni kutokana na zile tuzo za Afrima, jinsi gani ambavyo ilivyotokea mpaka akashindwa kuchukua tuzo zile pale, na hatimaye tuzo ile pale ikakwenda kwa Zuchu. So kitu hicho hapo kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwake, na kitu hicho hapo aliona kabisa haijatendeka fair, kwa sababu ilionekana kama vile kulipewa hongo ama kulitokea hongo fulani, ili mradi tu Zuchu aweze kuchukua tuzo ile pale na asiweze kuchukua Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo aliweza kukiweka wazi kabisa Tanasha Donna Oketch pindi ambapo alivyokuwa akiwa katika interview ambayo so interview tuseme, alivyokuwa katika Insta story yake ambapo so Insta story, Insta live, ambapo aliweza kwenda live na kuongea yote ya moyoni kutokana na tuzo hizo hapo. Kusema za ukweli, ameweza kuongea vitu vingi na kusema kwamba katika watu ambao amekuwa akiwakubali sana na amekuwa akifanya nao kazi kwa muda mrefu, na watu wengi wakiamini kama inawezekana labda Tanasha Donna Oketch at the end of the day labda angekuja kufanyaje, labda kuwatema tu wale pale na angeweza kuendelea na harakati zake, basi ni Jamal Gaddafi. Lakini kitu hicho hapo kinaonekana kutokuwa na ukweli wowote na kutofanya vile ambavyo watu wamekuwa wakimshutumu Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo inasemekana kwamba yeye ataweza kuondoka na ataweza kumuabandon na kutofanya naye kazi. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimuuzi sana TD na kimekuwa kikimweka sana mawazo sana, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa si cha kweli. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kumpenda sana Jamal Gaddafi kuliko mtu yoyote yule, na tunaona ni jinsi gani ambavyo ameweza pia kublame kutokana na watu kumzingua sana Jamal Gaddafi, na watu wengi wakiamini maybe kwamba Tanasha Donna Oketch ana mpango wa kumtema Jamal Gaddafi, kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch amekuwa akikanusha sana na amekuwa hataki kabisa kitu hicho hapo kiweze ku happen, kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo yeye na Jamal Gaddafi wameweza kutoka, lakini pia ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimechi sana na kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake sana. So ni kama vile bwana Tanasha Donna Oketch ameshindwa kuvumilia zile situation ambazo amekuwa akizipata au amekuwa akipata mitihani mikubwa sana katika mziki wake, na ndio maana kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya basi kimekuwa kikiendana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiona kwamba ni vitu ambavyo vimekuwa vikimwathiri katika career yake. That why na ndio maana amekuwa ameamua sasa kuongea ukweli kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen katika maisha yake ya mziki. So kitu hicho hapo kimekuwa kikionyesha vitu tofauti sana, kwa sababu kama kweli Zuchu ameweza kuhonga pesa ili mradi tu apate tuzo hii, kweli inamaanisha kuna siri kubwa sana ambazo zipo katika mziki huu hapa, ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen katika mziki huu hapa wa Afrika, lakini pia East Africa. So mapenzi bana ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni mapenzi ambayo tunaona kabisa yakiwa hai na kila mmoja kama vile bado ameendelea kumpenda mwenzake, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha kabisa dhahiri, na kitu hicho hapo hauwezi kupinga hata siku moja, kwa sababu kila kitu ambacho kinaonekana katika picha ya mtu na kila kitu ambacho kinaonekana kikiwa na upendo ndani yake, basi mtu yoyote hata kama angekuwa ni mtoto mdogo angeweza kuona kwamba hii hapa ni love. Na kitu ambacho kimekuwa kikiwatokea Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kumekuwa na love kubwa sana ndani yao, Na ndio maana kila kitu kimekuwa kikienda sawa pindi tu wanapokuwa wao kama wao, na kila mtu amekuwa akipenda sana yale mahusiano ya Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna Oketch, kutokana tu na wote kama vile pia wamekuwa watu fulani ambao ni makini sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli wamekuwa watu ambao wamekuwa wakimechi sana. So bwana, pia Diamond ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Diamond asingeweza kumchukia mwanamke kama Tanasha Donna Oketch. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa hali yoyote ile, na kila mmoja amekuwa akishuhudia ni jinsi gani ambavyo Diamond amekuwa akimpenda, lakini pia na kumheshimu sana Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akiamini tu kwamba yale mapenzi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch hajaja tu from nowhere, bali Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anastahiki sana kupendwa, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na tabia nzuri sana na amekuwa akipendwa na kila mmoja ambaye amekuwa akimjua Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mtu amekuwa akimzingatia sana Tanasha Donna Oketch kutokana na maisha ambayo yeye amekuwa akiyaishi. So bwana, Tanasha Donna Oketch kweli ni mtu ambaye anaonekana ana roho safi, lakini lazima tu kila mtu atambue kwamba pia moja kati ya watu ambao pia ni binadamu na wao pia wanaumia na wao pia wana mioyo, basi Tanasha Donna Oketch naye pia ni binadamu. So chochote kile ambacho mtu yote angeweza kukasirika, basi na Tanasha Donna Oketch naye pia angeweza kukasirika, kwa sababu naye pia ana moyo kama watu wengine ambavyo wamekuwa na moyo. So kila mmoja lazima alijue hilo. So bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo vitu vingi vinaweza kuzungumzwa, lakini ukweli tu utabaki pale pale kwamba Tanasha Donna Oketch kweli ni mtu ambaye siku zote amekuwa akimchukia, si ndio, Diamond Platnumz, yani for any means lazima iwe hivyo, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima wangemkubali sana Diamond Platnumz kwa sababu tunajua ni momenti nyingi sana ambazo watu hawa hapa waliweza kupitia. So ingekuwa ngumu sana eti watu hawa hapa kuweza kusahauliana moja kwa moja. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kitu hichi hapa ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia kitu gani ambacho una think ili tuone tunafanya nini, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha ambayo si ya matusi wala si ya kejeli, ili kila mmoja aweze kuenjoy na kila mmoja aweze kureapply katika message yako. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.